Jioni. Hilo ndilo neno unaweza ukalitumia kwa usahihi kuelezea kile kilichotokea wakati Geita Gold wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza wakikaribisha Simba wekundu wa Msimbazi mnyama katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo timu zote mbili zilikuwa zikicheza mechi zao za 14-14 kwa msimu wa 2023-24. Tunaposema jioni tunamaanisha lile bao lililofungwa na kiungo wa kimataifa kutoka kule nchini Senegal, huyu ni Babacar Sarr, ndiye aliyefunga bao pekee lililohakikishia Simba ushindi na kupata pointi tatu muhimu katika mechi hiyo iliyokuwa na ushindani wa aina yake. Siku hii kocha Abdelhak Benchikha aliingia na mfumo katika kuanzia kipindi cha kwanza wa 4-3-3, wakati Geita Gold wakiwa wenyeji wao waliingia na mfumo wa 4-4-2 wakiwa chini ya mwalimu mpya katika timu hiyo. Huyu ni si mwingine isipokuwa ni Kitambi. Katika mechi hiyo mwalimu Kitambi akiwa kama mwenyeji alianza kama ninavyotoka kueleza, ni kwamba ni baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wanne, washambuliaji wawili vinara. Nao ni nani? Golikipa alikuwepo Constantine Balimi, namba 2 alicheza Mwaita Gereza, wakati namba 3 alikuwepo Anthony Mlingo. Katikati kulikuwepo na walinzi Geoffrey Mua pamoja na Hassan Mahmud, wakati viungo wanne katikati pale. Kulia alikuwepo Edmund John, lakini kushoto alikuwepo Offen Chikola, wakati katikati kulikuwepo na Samuel Onditi, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na mwenzake Geoffrey Julius. Wakati washambuliaji wawili vinara katika mfumo wa 4-4-2 alikuwepo Ramadhani Kapera pamoja na Jonathan Ulaya. Wakati Simba chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha kwa kuanza alianza na mfumo wa 4-3-3 baada ya golikipa. Golikipa alikuwepo Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, 3 nahodha msaidizi huyu ni Mohamed Hussein Shabalala, wakati mabeki wawili wakati alikuwepo Shemalon Fondo pamoja na Kennedy Juma Wilson. Halafu viungo watatu katikati pale walioanza alikuwepo Kanuti, Mzamiru Yasin, lakini pia alikuwepo na Fabrice Luamba Ngoma, kwa maana wale watatu wa katikati. Halafu washambuliaji watatu walioanza katikati alianza Pa Omar Jobe, mchezaji wa kimataifa aliyemsajili wakati dirisha dogo la usajili kutoka nchini Gambia, lakini kulia alikuwepo Kibu Dennis Prosper, wakati kushoto alikuwepo Clatous Chota Chama. Katika mfumo huu wa 4-3-3 dhidi ya 4-4-2, Simba kama ilivyotazamiwa kwenye makaratasi na ndicho kilichoonekana katika kipindi cha kwanza, ilikuwa ni dominant, ilitawala zaidi mpira katika muda mwingi wa mechi. Kwenye kipindi cha kwanza Simba ilikuwa ikimiliki, ikipasiana, pasi zinazunguka kutoka kushoto kulia, kati, nyuma, alimradi tu Simba ilikuwa ikitawala mno. Halafu Geita Gold walichokuwa kikifanya katika kipindi cha kwanza ni kuzuia zaidi, ingawa inaonekana ni 4-4-2, lakini kiuhalisia kwenye kucheza hawa wakati akina Samuel Onditi pamoja na Geoffrey Julius, lakini pia hata viungo wa pembeni, nazungumzia Offen Chikola pamoja na Edmond John, mara nyingi pamoja na mshambuliaji mmojawapo alikuwa anashuka, alafu Jonathan Ulaya walau anabaki baki pale mbele, lakini kuhakikisha walikuwa compact muda wote kuiziba Simba mianya ya kwenda kulifikia lango lao, kwenda kumtungua golikipa wao Constantine Balimi. Matokeo yake ni nini? Mpaka mapumziko Simba wanamiliki mpira kwa 70% dhidi ya 30. Na katika kumiliki huko Simba walishapiga mashuti 7 kuelekea kwa Geita Gold. Katika mashuti 7 waliopiga, matatu yalilenga lango, manne yalikwenda nje ya lango. Ikiwamo katika hayo yaliyolenga lango, hapo bado hujahesabu lile ambalo lilikuwa blocked. Kuna shuti lilipigwa na Chama, lakini mchezaji wa ndani beki mmoja wapo akalizuia, ikawa ni block. Kwa hiyo ni ishara namna gani ambavyo Simba walicheza sana katika kipindi cha kwanza, kwa maana kumiliki mpira na kuliendea zaidi lango la Geita Gold. Geita Gold dakika zote 45 walikuwa wamepiga shuti moja tu. Shuti hilo lililenga lango, alilipiga mshambuliaji wao huyu Jonathan Ulaya ndiye aliyepiga shuti ambalo lilichezwa vyema na golikipa Aishi Manula. Lakini pia mpaka mapumziko Simba walikuwa wameshapiga kona 6. Geita Gold hawana kona yoyote. Yote ni kiashiria kukuonyesha namna gani ambavyo Simba walitawala zaidi mchezo katika kipindi cha kwanza. Lakini pia kituko, sio kituko, tuseme rekodi nyingine aina yake. Ndani ya dakika 45 Simba ilikuwa haijacheza faulo hata moja, kukuonyesha namna gani wachezaji wake waliconcentrate, walikuwa makini zaidi katika kumiliki mpira, kutafuta fursa, mwanya wa kuweza kupata bao dhidi ya wenyeji Geita Gold. Lakini wakati Simba hawajacheza faulo hata moja, Geita Gold mpaka mapumziko alikuwa tayari wameshacheza faulo 7. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani Simba walijihusisha zaidi katika kumiliki mpira, kutafuta fursa za kufunga, ilhali Geita Gold wakizuia zaidi na kujaribu kushambulia kwa kushtukiza, ingawa hata nafasi hiyo hawakuipata vya kutosha kutokana na namna ambavyo wachezaji wa Simba walipopoteza mpira walivyokuwa wakifanya shinikizo kina Paomarjobe, kina Kibu Dennis Prosper, kina Clatous Chota Chama, lakini akina Kanuti, akina Mzamiru, Fabrice Luamba Ngoma, wakati mwingine na mabeki wao pembeni kwa nyakati tofauti walikuwa wakipanda kulingana na mahala mpira ulipo. Kama ni kulia, Shomari Kapombe alikuwa naye anaongezeka kuonekana kama ni kiungo, wakati Mohamed Hussein Tshabalala akibaki nyuma kidogo na kuingia ndani, au wakati mwingine mpira ukiwa kushoto, Shabalala alikuwa anaenda kuongeza mapana ya uwanja, Shomari Kapombe anakuwa nyuma, anaingia kwa ndani kidogo, tunasema underlap. Yote ni katika kutafuta mwanya wa kuweza kupata bao dhidi ya Geita Gold. Hali ilikuwa ngumu, matokeo yakawa bila bila, licha ya Simba kumiliki mpira kwa 70%, kupiga mashuti 7, matatu ya kulenga lango, ilhali Geita Gold wakipiga hilo shuti moja tu la Jonathan Ulaya lilolenga lango kama nilivyotoka kueleza. Kipindi cha pili, Mwalimu Abdelhak Benchikha akitumia uzoefu wake, kocha huyu ambaye ni miongoni mwa makocha watatu bora barani Afrika katika msimu uliopita wakati akiongoza timu ya USM Alger iliyotoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, akatumia maarifa yake sasa namna gani ya kuifungua, kuunlock safu ya ulinzi ya timu ya Geita Gold ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ina wachezaji wengi kwelikweli. Alifanyaje? Kwanza kimsingi alibadili aina ya uchezaji kutoka kumiliki kwa pasi za chini, pasi fupi fupi, kumiliki zaidi, lakini wakichelewa kufika lango la Geita Gold kwa pasi nyingi. Mwalimu Abdelhak Benchikha akabadilisha kabisa staili ya uchezaji ya Simba, ikawa pasi 2-3 iwe ishafika katika eneo la 18 kwenye final third ya Simba, eneo la kiulinzi la Geita Gold. Nadhani imeeleweka vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, akaongeza mchezaji mwenye umbile refu, umbile mnara, tunasema towering presence, kuwepo kwa mchezaji umbile mnara mwingine. Nani? Alimuingiza huyu Freddy Michael Koublan aliyechukua nafasi ya Pa Omar Jobe. Kimsingi Pa Omar Jobe naye ana futi 6, lakini Freddy Michael Koublan ana futi 6 na inchi 2 plus. Kwa hiyo alitoa umbile mnara akaongeza umbile mnara zaidi. Lakini sababu nyingine ilikuwa kana kwamba zile dakika 45 za kwanza, miongoni mwa wachezaji ambao walivuja jasho sana, walikuwa wakiwakimbiza sana wachezaji wa Geita Gold, lakini akiwahiwa na kukatishwa tamaa na aina ya ulinzi wao, alikuwa ni pamoja na Pa Omar Jobe. Alikuwa akienda kulia, akienda kushoto, akienda katikati, ingawa yeye ni mshambuliaji kinara katika mfumo wa 4-3-3. Lakini alipomuingiza Freddy Michael Koublan, maana yake licha ya kumaintain umbile refu, lakini lilikuwa umbile refu zaidi, lakini pia ni miguu mipya, tunasema fresh legs, ili aje apambane na kina Geoffrey Mua, aje apambane na walinzi hawa kina Anthony Mlingo na kina Mwaita Gereza, yote kuhakikisha wapate fursa ya kuweza kufunga. Lakini sio hilo tu, alimuingiza pia Saido Ntibazonkiza kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin. Alimuingiza pia Luis Jose Miquissone akimtoa Clatous Chota Chama. Yote ni mabadiliko ambayo lengo ilikuwa ni nini? Jose Luis Miquissone ni mzuri katika kupiga crosses. Simba ilikuwa haihitaji sasa kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha pili, kutokana na namna ambavyo Geita Gold alikuwa anacheza, kumiliki zaidi na ufundi mwingi wa Chama ule katika kuwazidi maarifa na kutoa pasi za mwisho, kwa sababu muda mwingi walikuwa wengi. Chama cheza yake ni ya akili sana, ni ya mbinu nyingi, si mpigaji mzuri sana wa crosses na crosses na crosses. Mwalimu Abdelhak Benchikha kutokana na mwenendo wa mechi alihitaji zaidi mtu ambaye akikana mpira kidogo anapiga crosses, kumimina majalo, kumwaga maji kuelekea lango la Geita Gold, ikiwa ndiyo njia ya kutafuta mabao, hususan kwa kujua kwamba ana Freddy Michael Koublan aliyotoka kueleza urefu wa futi 6 inchi 2 plus, lakini ana Fabrice Luamba Ngoma yeye ana futi 6 na inchi 1, lakini pia akamuingiza Babacar Sarr akimtoa Kanuti. Babacar Sarr urefu wake ni futi 6 plus kama Sadio Kanouté ambaye naye ana futi 6 na inchi 2. Kwa hiyo ilikuwa ni like to like kwa maana ya umbile, kwa sababu Kanuti alitoka na futi 6, Babacar Sarr naye ana futi 6. Hapo urefu ulikuwa maintained, lakini lengo ilikuwa pia kuongeza nguvu ya ziada baada ya jasho jingi kuvuja katika kipindi cha kwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba, ilhali Geita Gold wakijitahidi kwa frustrate, kuwakatisha tamaa kwa kuzuia zaidi kutokea chini, wakishambulia kwa kushtukiza nadra. Ikumbukwe vile vile Geita Gold nao walifanya mabadiliko kadhaa. Mwalimu Kitambi aliwaingiza pamoja na Saif Kiakala, lakini pia aliingiza Yusuf Dunia Lwenge, yote katika kuhakikisha wapate fursa ya kuweza kuidhuru Simba kwa mashambulizi ya kushtukiza. Nini kikatokea? Cross za kupiga piga zile zikipigwa, Babacar Sarr ambaye ni kiungo wa chini alikuwa muda wote anafika katika eneo la Geita Gold ili kuhakikisha naye ni miongoni mwa wanaocheza hiyo cross. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya urefu wake futi 6 ambao unawapiku walinzi wengi hapa, tuseme walinzi wa Geita Gold. Sio Geoffrey Muha, sio Hassan Mahmud, sio Anthony Mlingo wala Mwaita Gereza, wakiingia kati hapa kwenda kuongeza ule mbanano, mshonano ule tunasema kuwa compact. Walikuwa na urefu wa kuweza kupambana na urefu wa Babacar Sarr. Hawakuwa na urefu wa kuweza kupambana na Fabrice Luamba Ngoma. Wakiwa hawana urefu pia wa kupambana na urefu wa Freddy Michael Koublan. Kwa hiyo krosi na mipira ya juu ndio ilitawala kuelekea katika dakika 45 za kipindi cha pili. Ndio approach ilikuwa mwalimu Abdelhak Benchikha. Hatimaye katika dakika 81 approach hiyo ikalipa. Ndio katika mechi ngumu ambayo ilihitaji mbinu hizo za ziada kwa Simba kuweza kupata pointi 3, lengo likatimia. Katika dakika 81 Jose Luis Miquissone ambaye ni katika wale aliowaingiza kipindi cha pili kwa ajili ya kuiongezea nguvu Simba kiufundi kama nilivyotoka kueleza, akapata mpira akapiga cross nzuri sana kuelekea langoni kwa Geita Gold. Mida hii Geita Gold walikuwa wamefanya makosa ya kiufundi nao. Kwa sababu gani? Kulikuwa na walinzi wanne wakati cross kutoka kwa Jose Luis Miquissone ikipigwa kuelekea katika eneo lao la 18. Kulikuwa na walinzi wanne dhidi ya wachezaji wanne wa Simba. Kwa kawaida unapozuia hupaswi kuwa na idadi inayo match, inayolingana na idadi ya timu pinzani inayoshambulia. Kwa maana kwamba ili uwe salama unapozuia walau idadi yako ya wachezaji izidi hata mmoja na zaidi ili kuhakikisha muwe salama. Kitendo cha kwa 1v1, 2v2, 3v3, 4v4, 5v5 ni hatari, mnajihatarisha, mnaweza kufungwa. Na ndicho kilichotokea, kwa sababu wakati cross ikipigwa, miongoni mwa walinzi wa Geita Gold waliokuwapo ni pamoja na Mwaita Gereza, ni pamoja na Geoffrey Mua, pamoja na Hassan Mahmud, wote walikuwepo wanne dhidi ya wachezaji wanne wa Simba waliokuwa wamechangamka kufika katika hilo eneo, ambao walikuwa ni nani? Tayari kulikuwepo na Saido Ntibazonkiza, alikuwepo eneo hili, alikuwepo Kibu Dennis Prosper, alikuwepo Freddy Michael Koublan, alikuwepo Babacar Sarr. Wote hao walikuwepo, yani Freddy Michael Koublan, Babacar Sarr, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis Prosper, wote walikuwa wakikabiliana na wachezaji wanne wa Geita Gold. Kwa lugha nyingine kulikuwa na 4v4 wakati cross ikipigwa na Jose Luis Miquissone, ikitengeneza mazingira pia 4v4 kwa wastani ratio ni 1v1, ambao ni very dangerous kwa timu inayozuia, ni hatari sana kwa timu inayozuia. Ndicho kilichotokea. Cross hiyo aliyerukia wa kwanza na kuipata hakuwa mwingine, alikuwa ni Kibu Dennis Prosper, Kibu D. Akaidondosha kwa nani? Kwa Babacar Sarr. Babacar Sarr hakuwa na ajizi, aliunganisha moja kwa moja mpira huo wavuni na kuwa bao lake la kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu atue Simba, akisajiliwa wakati wa kipindi cha usajili wa dirisha dogo. Bao hilo, shuti hilo lilimshinda golikipa Constantine Balimi na kutinga wavuni na kuipa Simba uongozi wa bao 1-0 ambalo lilidumu mpaka mwisho wa mchezo. Simba wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Simba hatimaye wakatimiza mechi 14 wakiwa pointi wameongeza kutoka 30 walizokuwa nazo, sasa wana pointi 33 wakiwa na mchezo mmoja mkononi kulinganisha na wapinzani wao katika ile top 3 kule juu mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ni Azam pamoja na Yanga. Ikumbukwe Yanga wamecheza mechi 15 wana pointi 40, Azam wanafuatia wao, Azam wakiwa na pointi 32 walikuwa, halafu Simba ilikuwa na pointi 30. Sasa ushindi wa leo wa Simba unaifanya iipiku Azam kwa sababu pointi 30, sasa Simba na pointi 33 inashika nafasi ya pili nyuma ya Yanga yenye pointi 40, lakini Azam inakuwa ya tatu ina pointi 32. Ingawa tusisahau kwamba Simba wana mechi 14, maana yake wana mchezo mmoja mkononi ukilinganisha na mechi walizocheza vinara wa ligi Yanga, lakini pia Azam wana pointi 32, Lakini wana mechi moja mkononi ambayo nayo ikitokea wakashinda maanake watatimiza pointi 35. Simba ikitokea wakashinda watatimiza pointi 36. Ilhali Yanga bado wako juu kileleni na mechi hizo 15 pointi 40 kama nilivyotoka kueleza. Kwa lugha nyingine ni nini? Ushindani, uhondo unazidi kuwa mtamu pale kileleni mwa msimamo wa ligi, kwa sababu gap, tofauti ya pointi baina ya timu hizi zinazoongoza kule juu imeanza kupunguzwa kwa kasi. Ndio, kwa sababu Simba wakiwa na kiporo kimoja ikitokea wakashinda, maana hizi ni assumptions, ndio tofauti ya pointi baina yao na vinara Yanga itabaki pointi 4, ambayo ni kiasi ambacho kinaonekana kitakuwa kimepungua zaidi. Mwisho wa siku ni uhondo na burudani kwa mashabiki, kwa wafuatiliaji wa ligi kuu hii Tanzania bara, miongoni mwa ligi kuu bora 10 barani Afrika. Lakini mwisho wa siku pia mechi ya leo inatupa somo gani? Inatupa somo kwamba timu zote ziko vizuri kimbinu, zina makocha bora kama Kitambi ambao wanajua ni namna gani wacheze ili wapate matokeo chanya. Kwa sababu kwa mfano Geita Gold inajua ukilinganisha mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ukilinganisha na nguvu ya mchezaji mmoja mmoja Geita Gold, Simba wako juu. Kimfumo Simba wamekuwa hivi karibuni wakicheza vyema zaidi kwa sababu mwalimu Abdelhak Benchikha ametua mapema zaidi kuliko Dennis Kitambi aliyetoka Namungo na kutoa Geita Gold. Sasa unafanyaje? Mwalimu Kitambi hakuwa na namna nyingine, kucheza kwa mifumo ya low block, kwa maana kuzuia kutokea chini halafu shambulie kwa kushtukiza. Mtego wao ulikuwa kwamba Simba wakati akimiliki mpira zaidi, maana yake muda mwingi wachezaji wao mabeki wakati watakuwa wanakuwa karibu na katikati ya mstari wa uwanja, lakini wachezaji wengine wengi watakuwa katika nusu ya pili ya uwanja ambao ni eneo la Geita Gold. Wao wa absorb mashambulizi, wapokee mashambulizi, halafu wakiunasa mpira wapige ndefu moja kwa moja huku kwa Jonathan Ulaya, kwa Ramadhani Kapera, ili waweze kupata fursa ya kutumbukiza bao, ama baada ya kufanya mabadiliko Saif Kiakala aje afanye kazi hiyo, kwa sababu ikikumbukwa kabla ya mechi ya leo Saif Kiakala alikuwa mechi 7 za ligi alikuwa amecheza. Katika mechi 7 alikuwa amecheza dakika 573, amepiga mashuti 5, matatu yamelenga lango. Kwa hiyo unaona shooting accuracy yake iko vizuri. Mashuti matatu yalolenga lango alikuwa ameshafunga bao moja, ametoa assist 2. Hata huyu kiungo wa kulia, namaanisha Edmund John, yeye alikuwa ameshacheza mechi 9, kacheza dakika 481, alishapiga mashuti 11, matano yamelenga lango, alikuwa tayari ana bao moja na assist 1. Mchezaji pekee aliyepungua ndani ya Geita Gold katika safu ya ushambuliaji ya kuwepo leo hii ni Valentino Mashaka, ambaye yeye rekodi zake kabla ya mechi hii na hata leo kwa sababu ya kucheza alikuwa ameshapiga mashuti 22, 13 yamelenga lango, alishafunga mabao 4, assist 1, akichangia mabao 5 kati ya mabao 9 ambayo Geita Gold mpaka sasa wameyafunga. Kwa hiyo unaweza kusema katika striking force yao, katika washambuliaji wao, aliyepungua nguvu kidogo alikuwa ni huyo Valentino Mashaka, ambaye pengine angekuwepo labda angeongeza chachu ya Geita Gold katika kushambulia. Ikumbukwe kutofunga bao kwao mpaka mapumziko ana shuti moja tu ni ishara nyingine kwamba bado safu ya ushambuliaji Geita Gold haiko vizuri sana. Ndio timu ambayo yenyewe imefunga mabao machache, imo katika timu mbili zilizofunga mabao machache zaidi katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa. Wamefunga mabao 9 tu katika mechi leo, wamecheza mechi ya 14 lakini wamefunga mabao 9 tu, ndio mabao machache. Ndio safu ya ushambuliaji yenye huruma zaidi dhidi ya mabeki, dhidi ya lango la wapinzani. Mwisho wa siku Simba wamepata walichostahili kutokana na jitihada zilizoonyeshwa na wachezaji wake na mbinu sahihi za kocha Abdelhak Benchikha kuhakikisha timu yake inapata ushindi. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.